Kwa team number 1, congratulations guys. Game ilikuwa safi na tumekubali. Kweli ya leo ilikuwa yenu, lakini hiyo ingine ni yetu. Kitu cha pili, mheshimiwa wetu, tunakushukuru sana sana. Sisi wakati tulipata habari ya kwamba kuna mchezo utawekwa hapa, tulidhani ni kama ile ya last year. Sababu si last year kuna ingine ilisemekana itakuja. Hatukuiona. Mwishowe tukaona tu ni football, volleyball, tukajitayarisha kufika pale hakuna kitu. Lakini kwa hii yako tumesikia tu inakuja na kweli imekuja. Kitu cha tatu, mama, tumeshukuru sana. Kweli wewe ni mama na mama ndio mzazi. Mama ndiye anajua mtoto wake anahitaji nini, yule anahitaji nini. Kweli alituona tukiwa mayatima, sababu volleyball ilikuwa imeachwa kabisa, na kuna players wazuri sana. Kuna players walikuwa hapa, ingawaje walitolewa tu pale chini chini kwa group stages, lakini kufika hapa juu labda inaweza kuwa ni senior players, lakini kulikuwa watoto wadogo sana wengi, hata kuna wale hawajafika 15 years, na hizo ni upcoming talents, lakini tuko sure wakiwa kwa mkono ya mama hawatapotea, kweli hawatapotea. So tujaribu tuinuane, tukue marafiki, tukue kitu kimoja. Volleyball ni umoja. Saa hii ukiambia kila mmoja atembee aende kwao na upime uone kwa kina huyu na kwa kina yule, utapata kuna difference kubwa sana. Lakini ni volleyball imetuleta pamoja, na nani ametuleta pamoja? Ni mama. So kila mmoja tushukuru mama. Mama tumeshukuru sana na tutaendelea kushiriki pamoja.
Mimi pia nitajaribu kujikaza kukuwa nione hii timu imefika mahali. Nitajaribu kiwango naweza inshallah, kwa sababu sasa mnaanza kufikia moyo wangu. Watu wanakuwa na talent tofauti tofauti, yote tunataka kunacha, sio football peke yake, ndio tuweze kucompete na hata kaunti zingine, tuweze wa vijana waende. Kuna wa vijana walienda mpaka national na wengine wakapata kazi. So hiyo maneno, unajua pia mchezo iko na faida nyingi sana, sio hata kazi peke yake. Kazi ni mojawapo, kwa sababu talanta kama football, volleyball, hii mchezo hizi unajua siku hizi duniani ndio wenye wanaajiriwa na hii wanapata mapato ya juu sana kuliko watu wote.
Langu la kwanza ni shukurani kwa mheshimiwa kwa sababu ya kutuwaza jinsi hii, na wakati tulisikia mambo hatukuyachukua kwa nguvu sana, sababu tumekuwa mji huu kwa muda mrefu. Volleyball tumeishikilia kwa muda mrefu hii mahali pa Isiolo hapa, lakini hatujai kuona ile kitu ambayo imefanyika katika hii kikao. Ni kweli mimi ni mshuhuda, volleyball ikianza Isiolo hii niko na hatujai kuona yale mambo ambayo yamefanyika. So wakati tulisikia hiyo sauti ya mambo, tuko na mtu anaweza kutushikilia volleyball, tulisema tu tutaichukua tu vile iko tuone. Na ni kweli madam ulifika, hatukuwa tunaona kama ni itakuwa, lakini imekuwa, sababu tumekuwa hii kiwanja, hakuna mtu amewahi kutushika hii kiwanja. Na wakati tulisikia tena tukasikia ni madam tena, si wa hapa, ni wa kutoka mbali. Tukasikia mioyo yetu, tulisikia umeguza mioyo yetu, umetuinua kiwango mahali fulani. Na kwa sababu ni kwa ajili ya michezo, na tuko na wengi hapa ambao ni wachanga, ambao ni wa kuinua, sisi tunaenda tukiondokea, lakini tulisema tutashikilia hii mpira sababu ya wale wengine wako nyuma yetu wadogo, ndio twende pia wakiinuka wakifika kiwango wanakuta kuko na jambo la kufanya, kama vile ulituambia siku ile, ndio watoto wetu wasije wakaingia kwa madawa, kwa mambo machafu. Saa hii si tungekuwa wapi? Saa hii si ungekuwa umeharibu pesa yako mingi mahali, lakini kwa ajili ya hii mpira na kwa ajili ya kukutanishwa na mheshimiwa, tuko hapa tukifurahia na tukisherehekea. Ni kweli. Lile ningeliomba katika hii mkutano na katika hii kiwanja, madam usituachilie. Tukihitaji jambo kama vile mwenzangu amefanya hapa, tutakuwa tunashughulika. Mwenye alikufikia kwa ajili yetu tutakuwa tunaongea naye, tuna coordinate, na tungekuhitaji sana. Hata tukifika kiwango tungetaka Isiolo ipate nafasi ya KVF, ndio Ndio tuwe na nguvu katika hii county ya mambo ya volleyball. Tukifika hiyo kiwango, na tunaamini ukienda kiwango hiyo kingine utatusaidia hiyo mahali, tutakuwa na furaha na tutakuwa tunaweza kuwa kujirepresent, kuwa representative wa county hata katika county competitions mambo ya volleyball, sababu sidhani kama volleyball iko pahali hiyo inaapia. Hata wakati football ilikuwa inaapia, volleyball haijawahi onekana mahali. Utushike vile ambavyo umetushika, na sisi ukituhitaji kukushika tutakushika, tunakuahidi.
Mimi yangu ni kwa pongezi kwa ile mchezo mlianza kutoka tarehe 13 mpaka tamati leo, wakati mmefikisha kumalizia, na ninarudisha pongezi kwa timu wenye walifuzu, timu ya pili pia wale walijaribu namba 1 na 2 kufikisha final. Hiyo ni juhudi kubwa sana, si rahisi. Mliweza kupambana na timu 13 ndio nyinyi wawili mfike hapa final, na hiyo ni juhudi kubwa sana. Shukran, na muendelee na hiyo moyo. Nilianza huko kwangu timu 19 Merti na Cherab Sub County. Wakati nilikuwa natafuta wakati natafuta ile kiti ya MCA, niliweza kununua kile wanahitaji yote, zile vyombo za mchezo, ikiwa mpira, uniform kama hii jezi ya kuchezea. Nimenunua vitu ambaye wanahitaji yote, na niliweza kusimamia tournaments, na hiyo mfano sasa imeigwa na wengine, hata inaendelea saa hii vizuri sana wakati ya likizo. Hata mimi mara kwa mara nafanya hiyo tournament, lakini hawa sasa wameamuka, mbeleni wanatambaa, lakini vile nimeingia na kusupport sasa wamejua hata kutafuta. So saa hii hata wananihitaji tu kidogo kidogo, wameanza kujisaidia kujua ni wapi watapata vitu zingine kama ni timu fulani, na wakati wanaona kabisa wamekaukia ndio wananitafuta, lakini naona inaendelea vizuri huko kwangu. Na nikasikia pande hii kuna 15 team wenye wajacheza kwa muda mrefu sana na wanahitaji chombo cha kuchezea mpira, net, na pia mavazi ya mchezo. Na mi nikasema kweli kama MCA mnajua kwamba hatuna mpangilio ambaye ya kifedha ambaye iko kwa ofisi yetu ya kusaidia miradi ya wananchi, lakini mimi nikajitolea kwa mfuko yangu ile kitu kidogo niko nayo, nikajipanga kwa sababu alinipatia muda, aliniambia kitambo kidogo, nikamwambia wacha nione niongeze ongeze vitu kiasi kiasi ndio nione kama nitaweza simamia hii mchezo, na nikajichangisha na nikaweza leo ku witness kwamba leo hiyo mchezo imekuwa na nyinyi mmefurahi na mimi nimefurahi. Kama nyinyi mmefurahi, mimi pia nimefurahi. Kati kama hii ya likizo ambaye wa vijana wa college, wa vijana ya secondary wanakuja nyumbani, mimi kama kiongozi huwa nahofia kama watawekwa busy wanaweza engage na mambo mabaya kama ni madawa ya kulevya, kama ni mambo ya pornography, kama mambo ya TV, kuna mambo mingi mabaya mtoto akiwa anakaa kwa TV kutoka asubuhi mpaka jioni, pia stress, depression, mambo mingi, alafu pia pressure ambaye atafuatana na rafiki mbaya, apatane na mambo mabaya. Kwa hivyo kuna mambo mingi ambaye inaweza hii mchezo inazuia mabaya ambaye inaweza katika kukua kwa mtoto inaweza mletea shida. Tuna encourage inter-county, inter-sub-county, inter-villages. Hiyo mchezo kama hiyo, kama ningekuwa na uwezo, lakini unajua hiyo ndio matarajio yangu, siwezi fanyia yote kila mtu, lakini inshallah Ile kiazi naweza, tunaanza na volleyball tuone mahali mnaenda. Hata huko county kuna sport department, sport and gender, ambaye tutaona wanasaidia wa vijana. Sisi kama MCAs tulisema tutajaribu kusukuma hiyo department waweze kusimamia wananchi. Tutasukuma fund huko, kwa sababu mambo mingi ni kwamba department iko lakini pesa inatengwa ni kidogo. Kwa hivyo tulisema hii maneno tutaiangalia tuweze kusukuma pesa mzuri ambaye inasimamia mambo ya mchezo wakati budget inakuja mbele yetu. Hiyo pia tutajaribu kama MCAs. Hata juzi MCAs tuliongea hiyo maneno, sababu tunaona wa vijana wetu wanahangaika sana wakienda kucheza huko nje, hata hawana pali pa kulala, hawana transport, hawana nini. Ngali sisi serikali tuko na department ya sport and gender. Hiyo tunasema tutaongea na wahusika katika department hiyo iweze kujali wa vijana, kwa sababu hawa ni generation ambaye tunategemea kesho na leo, kwa sababu bila generation hii wakiwa wakiingia kwa mambo mabaya hatutakuwa na ile generation mzuri hapo mbeleni.